Liverpool wamevunja rekodi ya soka ya Uingereza baada ya kufika makubaliano na Newcastle ya kumsajili mshambuliaji wa Kiswiss Alexander Isak kwa ada ya euro milioni 125. Dili hili linamfanya kuwa mchezaji ghali zaidi katika historia ya ligi kuu nchini Uingereza, likivunja rekodi ya usajili wa Florian Wirtz ambaye alisajiliwa kwa euro milioni 116 iliyodumu muda mfupi akitokea Bayer Leverkusen. Liverpool walikuwa wamewasilisha ofa awali ya euro milioni 110 mapema mwezi huu ambayo ilikataliwa, lakini mara hii wamerejea na dau kubwa zaidi lililowashawishi Newcastle kumwachia mchezaji wao bora wa msimu uliopita. Uhamisho huo unaashiria kutimia kwa malengo ya Liverpool chini ya kocha Hans Slot ambaye alihitaji mshambuliaji mwenye kiwango cha juu ili kuendeleza mbio za kulinda taji la ligi. Kwa upande mwingine, Newcastle wanakabiliwa na changamoto za kifedha chini ya sheria za Financial Fair Play FFP, hivyo dau hili kubwa linawapa nafasi ya kujipanga upya. Kwa mashabiki wa Liverpool, usajili huu sio tu taarifa njema, bali pia ni ishara kwamba klabu iko tayari kushindana na vilabu vinavyoongoza Ulaya. Kwa ada ya euro milioni 125, Alexander Isak sasa anaongoza orodha ya usajili ghali nchini Uingereza. Anawapiku Florian Wirtz ambaye alisajiliwa kwa euro milioni 116, Moises Caicedo ambaye alisajiliwa kwa euro milioni 115, Enzo Fernandez ambaye pia alisajiliwa kwa euro milioni 106.8 na Declan Rice ambaye alisajiliwa kwa euro milioni 105. Hivyo ameingia rasmi kwenye sehemu ya juu ya top 5 ya sajili ghali zaidi katika historia ya Uingereza. Hii inamaanisha Liverpool wamevunja rekodi yao ya ndani pia. Awali mchezaji ghali zaidi walikuwa wamemsajili ni Darwin Núñez kwa euro milioni 85 kutoka Benfica mwaka 2022. Usajili wa Isak unaonyesha ni kwa kiasi gani thamani ya wachezaji imepanda, huku klabu zenye historia kubwa zikilazimika kutoa fedha nyingi ili kupata wachezaji wa kiwango cha kimataifa. Kwa muktadha wa dunia, bado ada kubwa zaidi inashikiliwa na Neymar Jr ambaye alihamia PSG ama Paris Saint-Germain akitokea Barcelona kwa takriban euro milioni 200 mwaka 2017. Usajili huo ulitikisa soka na kufungua ukurasa mpya wa ada kubwa zisizokuwa za kawaida na hadi sasa haujawahi kuvunjwa. Kylian Mbappe naye alijiunga na PSG akitokea Monaco kwa zaidi ya euro milioni 116 mwaka 2018, wakati Philippe Coutinho alihamia Barcelona akitokea Liverpool kwa karibuni euro milioni 142 mwaka 2018. Orodha hiyo ya juu inakamilishwa na Joao Felix aliyesajiliwa na Atletico Madrid kutokea Benfica kwa euro milioni 113. Ousmane Dembele alihamia Barcelona kutokea Borussia Dortmund kwa takriban milioni 112. Hivyo ada ya Alexander Isak imewekwa nafasi ya 4 kwenye orodha ya wachezaji ghali zaidi duniani. Anaingia moja kwa moja ndani ya tano bora akipita majina makubwa kama Felix na Dembele na kubaki nyuma ya Neymar, Mbappe na Coutinho pekee. Hii inamaanisha kwamba sasa Isak sio tu usajili ghali Uingereza, bali pia amekuwa sehemu ya historia ya dunia, moja ya wachezaji wachache waliofikia kiwango cha ada kinachovuka euro milioni 120.